Yes, dakika 90 nzuri kabisa, dakika 90 ambazo tumegawana point na KVZ na sisi na KVZ tumequalify kwenda kwenye hatua ya robo finali. Ni matokeo mazuri kwetu sisi kwa sababu tumemaliza hatua ya makundi tukiwa hatujafungwa. Lakini jambo la msingi ambalo tumeliokota siku ya leo ni ubora wa squad yetu ya vijana ambao tuko nayo. Wakati tupo Dodoma mechi na Tabora United, vijana hawa kwa asilimia kubwa walikuwa Dar es Salaam pale Azam Complex wakicheza dabi ile ndogo. Tulipata matokeo ya vijana walimkanda mtu goli 4. Sasa kwa umbali huu tukawa hatujajua viwango vyao viko. Tulikuwa tunajua labda wameokota okota, lakini kiukweli kabisa kwa viwango vya hawa vijana wale Makolo Junior walistahili kupigwa nyingi. Zile 4 inabidi wapongezane kwa sababu hawa vijana wameonyesha wana uwezo mkubwa na wanaandaliwa vizuri kutoka katika level ya huku chini. Tumpongeze kocha wetu Vincent Barnabas, anaipika timu vizuri. Leo wamekuja straight kwenye kikosi cha kwanza na wameonyesha kiwango kikubwa sana. Na hii leo kwa sisi mashabiki wa Yanga inatupa kiburi na nguvu ya kusema kwamba huku hatujakuja na kikosi kauka ni kuvae.
Ukimaanisha nini?
Kumaanisha kwamba nguo unaifua saa 2 asubuhi alafu unapitiwa na usingizi saa 6 unaichukua unatoka na mtoko wako.
Kuna timu nafanya hivyo?
Kuna timu ni kauka nikuvae hapa, yani mpaka mashabiki wamechoka, kila siku ni hao hao. Umesafiri hadi karibia 26. Wape nafasi vijana. Sisi tumeonyesha leo timu yetu yote ambayo imesafiri kuja Mapinduzi, ambaye hajacheza ni goalkeeper wa akiba tu ambaye alikaa bench leo, lakini wengine wote ambao wamesafiri wameweza kupata dakika zao. Hivi kwa mfano umetoka Dar es Salaam umekuja mpaka Zanzibar, hawa vijana wako na wachumba zao huko mtaani, wako na mama zao na baba zao, unakwenda kuwasimulia kufanya shughuli gani huko? Lazima upate kitu cha kuwaambia familia yako, mimi nacheza mpira. Ukichezaje mpira leo, washa TV unitazame. Nacheza mpira baby, leo washa TV unitazame. Sasa wewe unakuja huku kama mtu anayefanya biashara ya urojo, yani kama unachukua ubuyu huku unapeleka Dar es Salaam, hujulikani kama mchezaji au mfanya biashara.
Kwa unataka aseme ile msiniumizie ile.
Yaani leo hawa watoto kina Hamisi na Nguo, madem zao wote leo wamepata furaha. Na saa hizi watakuwa wamepostiwa status. Wote vijana wetu wote wamepostiwa status.
Baby umepiga mwingi.
Sasa shida ni kwamba ziko nyingi status. Kama mtu hajatulia, inawezekana mtu ana madem 9 wote wameposti status. Baby umepiga mwingi leo, ndo hapo sasa
Unachanganya mafaili.
wachanganya mafaili. Lakini kimsingi tumpongeze sana kocha Gamondi kwa uthubutu ambao ameuonyesha na amewapa nafasi hawa vijana kucheza mbele ya mashabiki wote hawa. Ukiwa unaiwakilisha senior team si jambo dogo. Ungeona hapa wakiwa na pressure kubwa, lakini wametulia, zimepigwa nyingi, na sisi tunaamini kabisa hii timu tuliyokuwa nayo hapa, hawa vijana wanaweza kusimamishia mnara tukikutana na mai wetu, wanaweza kabisa hawa vijana.
Mai wenu
Tumetoka kuzungumza hapa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano, ameniambia mechi yetu itakuwa ni tarehe 7 kama sikosei. Nimwambia kwenye ratiba mmeandika Yanga dhidi ya Best Loser, sijui kundi gani, yani timu hamna pale. Nikawaambia sisi ndio tuwarahisishie kazi. Sisi tunajua tunataka tucheze naye, tunamjua ambaye tucheze naye huo finali, tunamfahamu.
mnamtaka nani?
Mai wetu anajua. Waturuhusu kamati ya mashindano ya Mapinduzi kesho Yanga tufanye mkutano, tuchague timu gani tunaitaka robo finali, na tukichagua hiyo timu isikimbie.
Mtaangalia vigezo gani?
Kigezo cha mtu ambaye tunamudu basi. Singida tunasumbuana naye, Azam hatuwezi kumchagua Azam, tunasumbuana naye.
Ambaye mpaka muda huu
Yuko mtu wetu kwenye haya mashindano na tunamtamani. Wakitukubalia kesho tumetangaza, sio mtani, mai wetu.
kwamba mtani wenu Simba. Simba huyu.
Tunamtaka mai wetu kwenye robo. Waturuhusu kamati tuchague kesho asubuhi, tuje hapa tutangaze kwamba Yanga tumeruhusiwa kuchagua mpinzani, tumemchagua mai wetu robo finali. Sasa hapo ndio tufanye jambo la samaki.
Kwamba mumpige 5G hapa.
Unajua samaki anavoliwa? Kwanza yule samaki mkubwa kwenye sahani unamweka pap, alafu unamtafuna kote huko, unaona mfupa, alafu unambidua.
Hautaki sasa kufanya hivyo, wewe unakosea kumbe.
Unambidua. Ukishambidua unamtafuna na huku. Maana yake huyu unakuwa umemla bara na visiwani.
Kwa katikati unaacha mwiba. Hapo shida ndio inapokuwepo,
Ali namba jezi namba 45 imeimbwa sana na mashabiki kiasi kwamba ule dogo kila mmoja anamzungumzia.
Hamis Nanguo.
Ehe, tuambie kwa namna mnavyomuona na Gift baadaye akianza kukaa naye, tuzungumze kidogo hapo.
Hamis Nanguo kwanza leo makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Unajua kwanza hivi mmefuatilia kama leo tulisikiliza ombi letu eh?
Lipi?
Dakika ya 80 hawakutangaza man of the match, wakawa wanasikilizia. Sio tutafunga goli la dakika za mwisho.
Afu kweli leo imechelewa sana.
Sisi yao Yanga tuliwaambia mechi zetu subirini. Naweza katokea lolote muda wowote. Kwa hiyo niwapongeze sana waandaji wa mechi, wametusikiliza leo, wakasikilizia mpaka dakika 94 wakaona bado bila bila. Sasa wakaenda wakatangaza mchezaji ambaye hata mashabiki wakashangaa, huyu kashindaje man of the match?
Wakati Hamisi Nanguo yuko pale central defender, mtoto mdogo, mimi bonge, mtoto mdogo. Kafanya kazi. Yule alicheza mchezaji mmoja mrefu pale alikuwa anamkaba kama mnazi hivi, kila alikuwa akwatembee yule bwana. Sasa baada ya kumnyima hivi, ni Haaland yule?
Haaland amemkaba Haaland yule.
Ndio anaitwa Haaland yule? Ndio huyo alifanya goli mbili mechi ya kwanza? Ndio huyu Haaland? Bwana Haaland atusamee sana huko alipo, sijui yuko wapi.
Kwamba wafanani au?
Huyu Haaland ndio Man City? Tusamee sana. Huyu mtu Haaland kama ndio huyu ndio Haaland. Bas.
Ilikuwa vyema na Beckham.
Heavy zaidi wana safari ndefu sana ya kimpira. Kama walichafua wachezaji wote wakampa huyu jina la Haaland.
Yaani ana ubonda mwingi, anafunga sana.
Hapana, anachoweza kubonda labda au ni kufuta jasho tu. Yaani kazi alikuwa anafanya ni kufanya hivi tu, lakini hatujaona boli yoyote. Sasa Hamisi Nanguo baada ya kunyimwa tuzo yake ya man of the match, makamu wa rais akashuka jukwani, akaja mpaka chini akamwambia, kijana wewe sasa tunatambulisha tuzo mpya, tunaitambulisha Yanga man of the match.
Ambayo
Si kibunda tu, si issue, si hela tu.
nyinyi mnatoa tuzo zenu. Kwa mmempa
Pale pale uwanjani shughuli yao imeisha, shilingi 500,000 kama ya kule.
shilingi ngapi? He.
Tukaambia wewe ni mchezaji bora wa Yanga leo. Rais akahesabu shilingi 500,000 t.
Na wewe umepata ganjia.
Hivi ni force jambo hiyo nikose? Nitengeneze huo mpango, ni uforce afu nikose. Akijana mwambie atangulia akaoge afu tuonane. Hela isiloe tu, maana sasa kana koga na hela.
Kwa hiyo hadi tutegemee sasa tutakuwa huna pressure, ukiona Gift yuko nje unajua yule dogo akiingia atawamudu hata wapinzani.
Sisi hatuna pressure hata wenyewe timu zilizokuja hapa, si timu tunaihofia kiukweli kabisa, ziko mbili tu, Singida na Azam. Ndio zinakuja zinatupa stress kwa sababu zina wachezaji wazuri wenye quality, yaani unaona wakatusumbua kidogo. Lakini walibakia wote hawa, hata kama wataamua tucheze nao kama bonanza asubuhi saa 2, saa 5, saa 7, walibakia tapiga vizuri tu. Wewe unaguna uamini?
Kuna wale wachezaji wao ambao ni wakali waliumia mapema kipindi cha msimu, lakini sasa hivi tumuona akifanya mazoezi.
Nani hao sasa?
Yupo winga moja matata sana.
Nani? KVZ au JKU aliumia?
Wa Simba, Aubin Kramo yule.
Simba. Amerudi?
Fundi wa boli.
Amerudi. Je, nataka niongee neno hapo. Je, unanichokonoa wewe? Bwana karibu tena bwana, mkaribishe. Mkaribishe. Mwambie Gift Ugwadu yupo huko. Sije ikawa ni rudi na kuondoka. Gift Ugwadu yupo hapa.
Tuambie hali ya Augustine Okrah ambaye tumeona amepata majeruhi.
Okrah nimeongea na daktari hapa, aliruka juu akapigwa kipepsi. Niko bahati mbaya, naweza akasema hivyo, sitaki kuzungumza kwa lengo la kuona kwamba walikamiana. Niko bahati mbaya, mgongano wa kimpira, akapigwa kipepsi angani na akawa amepasuka sehemu za pua. Lakini dokta ameniambia wanaendelea kumfanyia check up na watapokuwa na ripoti kamili kuhusu jeraha lake watanijulisha niweze kuhabarisha wanachama. Kwa hiyo hatuwezi kutoa taarifa ya haraka haraka, lakini hiyo ndio jeraha lake lilivyokuwa. Sisi kama wananchi tunamtakia kila la heri. Unajua hakuna mchezaji ambaye unapenda uanze karia yako na timu mpya alafu siku ya kwanza tuumie. Ni jambo linaloumiza, lakini sisi tunamtakia kila la heri, apone haraka, shughuli bado ipo. Na kama tutakutana na mai wetu ikatokea kwenye robo au nusu wakatupangia mai wetu, au tunaweza kucheza na bandage hapa.
Yaani mtamlazimisha sasa hivi hivyo au mtamchoma sindano?
Hatumlazimishi, yeye mwenyewe anawataka, yeye mwenyewe anawataka. Yaani hata ikiwe bandage pamba kama 70 hivi ataruka nao tu.
Ndio maana jana alikuja kuangalia, maana picha yake ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Anao, yani anawataka mno. Kwa hiyo akijichanganya kwenye ratiba wakaanguka, hatatoka hospitali, hata aje na drip kaeka hapa. Chukua drip yake anaishika anakimbiza mtu. Sasa kuna beki mule ndugu yangu, beki ukankuvae.
Wapo bana wale.
Okrah timu ile Okrah ataamka na drip ataweka hapa, ameshika drip yake hivi anamkimbiza mtu. Kuna beki.
Ule ukuta umeme pale atapita.
Kuna beki mule ndugu yangu. Mpira unachezwa na vijana jeni. Ushafika miaka 47, tafuta jembe. Hapa Okrah anakuja hapa anatuanga nao.
Miaka 47. Nani?
Jeni bwana, wajui wachezaji wako?
Ali, rais wa vilabu barani Afrika lakini pia rais wa vilabu barani Ulaya walikuwa kama na kikao kizito.
Kikao kizito ndio.
Tegemea lile striker kutoka Ufaransa likahusishwa
Sio tu striker kaka, striker ambalo linaishi chini ya maji. Yaani mpige tena rais muone striker wetu. Yupo chini ya maji. Dakika 45 anainuka, anaomba kahawa, anakunywa, anataa chini.
Kwa mpaka leo upo kwenye maji au katoka?
Ana session zake maalum. Kuna muda anakuja juu kidogo, alafu kuna muda anakwenda chini ya maji. Sasa kitu ambacho leo kimenisikitisha, kimenishangaza. Aliyesafiri kutoka hapa Tanzania ni rais wa Yanga ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya. Amealikwa na rais wa PSG ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya. Okay, barani Afrika Hersi, barani Ulaya rais wa PSG. Anaibuka mtu mmoja akiwa ameshaweka bando lake, anaanza kuhoji amealikwaje. Nimemwambia rais wa Yanga, next time ukialikwa nje ondoka na mabegi yako. Kuna watu wanataka kujua anaalikwa vipi.
Nimemshauri rais, next time ukialikwa, labda umealikwa Paris, umealikwa Ujerumani, umealikwa wapi, tuma na mtu wako mmoja tumchukue tuondoke naye. Pia kuna watu wanapenda kutembea na rais huko nje ya nchi. Kwa yote ambaye anaumia na rais kukutana na rais wa mwenyekiti wa PSG, tunamwambia tiketi yake tutambukia sisi. Safari ijayo aondoke naye. Yaani kama begi la rais. Rais ya begi lake hapa, aende akamuonyeshe kidogo mambo yanakuwaje. Hili jambo lilotokea leo ni jambo ambalo lina maslahi makubwa kwa maendeleo ya mpira barani Afrika. Sio tu kwa Yanga. Rais amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu. Cha kwanza kwa mtu yote mwenye akili timamu, lazima uangalie waliokutangulia wanafanyaje. Chama kile, ile chama cha vilabu ya Ulaya kina muda mrefu. Si ndio bwana? Lazima kwanza uende pale ukaangalie structure yao ya kiongozi iko vipi, wana function vipi, wanagusa vipi timu. Ujifunze hiyo yote hiyo. Alafu ukirudi ofisi yako unakuja sasa kufanyaje? Kuanza namna gani unakontrol jambo lako. Hii chama ni kipya kwa Afrika, hakijawahi kuwepo. Na Hersi ndo rais wa kwanza, kwa lazima apate experience. Hasa mtu anahoji, mbona hakusafiri na viongozi wengine? Kwa mtu anaenda kuolewa kule kwamba ametumwa kadi njooni 20. Rais amekwenda kujifunza namna ya kutengeneza mfumo wa chama chake. Huyu ndo rais. Hivyo unavonaga rais wa nchi akisafiri kwenda nje anaondoka na mawaziri wake wote. Wewe nikuulize swali, Mama Samia hapa akiendaga labda Australia au China, unamwonaga anaondoka na mawaziri wote twendeni?
Angumu kumeza hiyo.
Ngumu kumeza. Sasa fikisheni, wampeni watu elimu jeni. Rais amekwenda yeye kama anawakilisha chama, anakwenda yeye ndio brain ya ile taasisi, ndio kile chama, yeye ndio brain yake. Anakwenda kuchota maarifa, alafu anarudi anakaa chini anawaambia ndugu zangu, bana wajumbe, mfumo uko hivi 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 hivi. Timu zinaendeshwa hivi na hivi na hivi, chama kinakuwa hivi na hivi, chama pato lake pata hivi. Haya ni mambo ambayo huwezi kuyapata kwa kitu kipya. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo kiufupi rais ameenda kujifunza.
Rais Engineer Hersi amekwenda kupata experience ya hichi chama cha Afrika kutoka kwenye chama cha Ulaya. Sasa amepata mwaliko maalum. Yaani yule rais, yule mwenyekiti wa vilabu ya Ulaya, baada ya kusikia Afrika kumechaguliwa chama hicho kimeanzishwa, akamtafuta akamwambia, kijana, naomba uje tuzungumze. Hamna mabara mawili yenye nguvu ukitoa Afrika na Ulaya. Mabara manguvu kwenye mpira. Kwa lazima yaende sambamba. Lazima huyu wa Ulaya asapoti maendeleo ya Afrika. Yaani tegemea watu waone jambo hili ni jambo chanya kwamba sasa na sisi na vilabu vyetu vinakwenda kunufaika na hili jambo. Kwa sababu kule Ulaya pia kuna timu kama Kolo ambazo zinabidi zisaidiwe ziendelee kukua.
Jamani.
Kwa hiyo rais anapokwenda anakwenda kuwasaidia maarifa, atakuja kushare nao huku. Anaweza akarudi hapa sio akaita kikao.
Akaambia nini?
Akawaita nani? Sio CEO nani, mwenyekiti nani, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa heshima nani, wote njooni hapa, akawapa elimu.
Semaji naye ataita.
Hawezi kwenda kule.
Kwa sababu gani?
Hawezi akaenda. Yaani rais akajifunza mambo ya semaji wakati mimi nipo. Mimi sinamsaidia tu notes yule. Nimempiga moja akaandika mara 8, namtafutia timing nyingine tena. Akijana nampa nyingine. Yule namudu mwenyewe.
Umempiga kwenye ipi?
Yule wasemaji wa mpira hapa naamudu mwenyewe. Wala haina haja rais kuingilia. Hawa naamudu mwenyewe.
Ali, baada ya Shehani na Okra tutegemea usajili wa mchezaji mwingine kutoka ndani
Tushatangaza shehe. Hii sheria haitafungwa bila sisi kuleta mshambuliaji. Wala sio jambo la kuficha ficha.
kwa wachezaji wa
Wananchi wanataka sasa wewe unataka kuchagulia awe mzawa awe mgeni. Nimekwambia hivi, dirisha hili halitafungwa kabla Yanga hatujashusha mshambuliaji. Hakuna position. Tulikuwa mnahojihoji nafasi gani? Nawaambia tunasaka mshambuliaji. Mshambuliaji ambaye akija hapa sasa hivi anaongoza Aziz goli 10. Si ndio? Tukimpa mechi 10 zinazofuatia mbele awe na goli 30. Ndio tunataka tumlete huyo.
Huyo mshambuliaji kazi ana.
Kazi anayo.
Konko ni vipi? Hajamaliza kutuma hela? Anarejea lini?
Swali lako limesikika?
Eti miamala kwamba hapa inasumbua sana. Zanzibar yote hii miamala inasumbua.
Kwa hiyo mmegoma.
Mpaka da.
Kwa hiyo mmegoma.
Yaani vichwa vinauma sana.
Mmeona sisi tunawadanganya.
Yaani vichwa vinauma tukifikiria.
Kwa hiyo mnavyohoji yani kwamba Konkoni kaendaje kutumia kunywa tonye? Kaendaje kutumia Dar es Salaam sio Zanzibar, yani hamtuamini.
Yaani
Sisi tunaamini anarudi lini?
yaani tumeamini lakini
Bado miamala ni mingi shehe, anatuma hela kwa mama yake, babu yake, bibi yake, miamala ni mingi. Subirini, kwa nini haraka yenu nini?
yaani tumuone akiubonda na yeye hapa.
Hujalizika na Hamisi na Nguu, hujalizika naye, nataka uone wengine.
Yule naye striker.
Bwana Konkoni siku mwema.
Ali
Bado na jambo.
Mnanifatafata nyie. Konkoni ameenda kutuma fedha kwa familia yake. Jambo likamilika, narudi. Sasa mnahojihoji nini?
Dar es Salaam.
Kijana wangu ana swali hajamaliza.
Ali, baada ya kufuzu hatua ya robo finali, tutegemee pengine kuna ongezeko la baadhi ya wachezaji ambao walikuwa mapumziko likizo
Swala la msingi sana, swala la msingi kauliza wewe. Swala la msingi mno.
Vibaya mno.
Niliwapa siku ile kazi, mmeenda kuwafuata kwenye mashindano kujua orodha ya wachezaji wetu waliosajiliwa. Mliwafuata?
Mnaenda kuwafuata? Wafuateni, mtapata exclusive.
Wakati
Nendeni kwenye kamati ya mashindano, ambaye naomba orodha ya wachezaji wa Yanga wanaocheza Mapinduzi.
Si kwamba mmesema kila siku mnabadilisha.
Nendeni sasa, ndio kuna wengine ukaangalia ile orodha pale utaona. Kaangalia, utawasaidia na Watanzania wengine Yanga imesajili wachezaji wangapi huku na kina nani? Utaona je.
Sawa, Jonas Mkude mchezaji ambaye ameonyesha mchezo wa kiungwana siku hii ya leo.
Fanya makala leo. Je, ni Zanzibar unajua sasa saa 5.
Muda wa kulala.
Na Kadri panavyozidi kuwa kimya na ugumu unaongezeka. Tutakuwa tumalize tutoke nje pakiwa pamechangamka. Sasa ukiendelea kunihoji watu wanapotea.
Vitu vyako vipo.
Utashindwa kula usiku.
Usiwe na wasiwasi.
Watafunga sehemu za kula Jeni.
Sawa, mimi nakuelewa vipo.
Ja, Mkude kwanza ameweka rekodi, sijui kama mmenotice leo. Ndio mchezaji pekee aliyevaa kitambaa cha unahodha kwa timu mbili kubwa pale Kariakoo. Sijui kama mmenotice hiyo historia. Hamjawaambia watu. Mkude peke yake ndio amevaa kitambaa akiwa na Kolo, amevaa kitambaa akiwa Young Africans. Peke yake akiwa captain. Peke yake.